Tutausikiliza mpya leo. Nigusie mkwaju mwingine kabisa King Manyota.
Maana mfalme wa angani huyu.
Upo hapo karibu? Hebu uguse kidogo. Huyu tuna habari naye ndefu sana.
Sikiki Manyota.
Michael, utaua.
Yantoka fariki baba na mama, nimekuwa mtu wa matatizo mimi. Kinyambi na Manyota mnisaidie mimi nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Mali za urithi hazitapeliwi, mali za urithi hazidhulumiwi, mali za urithi hazitapeliwi, mali za urithi hazidhulumiwi.
TMK Records.
Huyu katafuta zake, na wewe tafuta zako.
Amepigana, basi pambana.
Huyu katafuta zake, na wewe tafuta zako.
Amepigana, basi pambana.
Mwonekano wako hauendani, unafanya mambo ya kizamani. Mwonekano wako hauendani, unafanya mambo ya kizamani. Nataka mali sio zako, ungetafuta za kwako. Nataka mali sio zako, ungetafuta za kwako.
Magic FM. Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Kufariki kwa baba ndo matatizo, mimi na ndugu zangu tusielewane, hata wadogo zako wanaingilia mali ambazo ulizoacha ni matatizo. Mashangazi nao
Michael, utaua.
yantoka fariki baba na mama, nimekuwa mtu wa matatizo mimi.
Twende watoto wa Ifakara, watoto wa Dar es Salaam, twende. Hello, hello, ausomeki mama. Hello, hello, ausomeki.
Sitaki.
Hello, hii sauti ya King Manyota.
Woyo.
Twende. Basi mami love, mimi nakupenda, nitakufuata popote unapokwenda.
We.
Baby love, mimi nakutaka, kamwili kamepata mtoto wa kitanga, nitaumia roho endapo ukinitenga.
Chapa chapa twende. Mama. Woyo.
Misobisho ndo maana kwako nimesalenda. Baby love, mwenzako nakonda, kamwili kamepungua kisa kupenda.
Sitaki.
Nitakupa samaki unikubalie,
Ma
Sitaki.
baba na mama niwaambie. Basi baby love, basi kubali nami nifurahie.
Woyo. Twende.
Sikia, nitakupa samaki unikubalie, baba na mama niwaambie.
Mama.
Baby kama tayari usinibanie, basi kubali nami nifurahie. Watoto wa Dar es Salaam, watoto wa Vingunguti, watoto wa Kinondoni, twende pisikali, twende. Halo, halo, simu mbona upokei?
Sitaki.
Halo, halo, unapiga mbona upokei?
We sitaki.
Halo, halo, simu mbona upokei?
We sitaki.
Mama, ukipokea mbona sasa uongei?
we sitaki.
We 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 noma sana, noma sana.
King Manyota ngoja. Kwa ngoja. Mimi naomba nimuulize King Manyota. Hii nyimbo umerekodi studio gani?
Niambie. Ipi sasa imepigwa mgangu?
Hii
Hii sitaki.
Sitaki hapa.
Bwana, hii sitaki imefanyika Mpapa International Studio.
ndio umekuja kutambulisha? Sio hii.
Sio hiyo.
Sasa hii si nakuja. Producer sio yule yule producer mwingine.
Huyu producer mwingine Max Mova Mtumbadi amefanya kitu.
Watu wabunifu sana yani. Watu wabunifu sana. Unajua mimi nikajua producer mmoja tu ndo
King Manyota, karibu.
Asante sana.
Karibu kwenye kiti, upoe, utulie, tupige story.
anayeweza, kumbe wote.
Yeah.
Bana, King Manyota ni jina ambalo limekuwa likisikika sana kutoka hapa kwenye kibati cha Uruguai.
Ndio.
Ni jina ambalo limekuwa likitajwa tajwa sana.
Nashukuru sana.
King Manyota ni msanii wa Singeli anayetokea pale mkoani Morogoro, pale Ifakara.
Nashukuru sana.
Yaani wale watoto wote wa Ifakara waliokuwa wanakuja hapa.
Wanangu wa Ifakara, mwambaje, mwambaje.
Huyo si ndio dingi lao sasa?
Ndio dingi lao kumbe.
Ndio mshua.
Tuko na dingi lenu hapa, tuko na dingi lenu.
Wewe karibu sana Manyota, karibu sana kibatini mzee.
Shukrani sana, shukrani sana wazee wangu, shukrani sana.
Bana, mbali na mziki King Manyota, hebu tuambie wewe ni mtu ambaye unajishughulisha na kitu gani tofauti na mziki?
Kimsingi huwa sipendi sana niseme, lakini umeniuliza na mimi niseme.
Ndio.
Mimi zaidi ya kufanya mziki, mimi ni mwalimu.
Mwalimu.
Teacher.
Na mwalimu wa sekondari.
Mwalimu wa sekondari.
Naam.
Ya, wewe unafundisha?
Yaani nafundisha.
Kwa hapa, how are you?
Bana, da noma sana.
I'm fine.
Oh.
Wewe unachokoza?
Yes, I'm fine.
Wewe utakuja kupata matatizo.
Wallahi mimi akitaka bala hapa nitamuongelea Kiarabu.
Yake utakimbilia Nungwi. Koke ni mwalimu wa sekondari.
Na mwalimu wa sekondari na masomo ya lugha ya Kiingereza na literature.
Ya. Unawezaje kugawa nafasi yako ya kikazi kwa maana ya mziki na ualimu? Na ni picha gani wanafunzi wako wanaipata kwako wakiwa wanajua mwalimu wetu ni mwanamuziki wa Singeli, at the same time ni mwalimu unawafundisha masomo, haviumani vitu hapa?
Moja ulio na ndugu yangu kwamba mziki sio gunia mzigo kwamba naubeba muda wote.
Ndio.
Hapana, mziki ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenipa. Nisipokitumia Mungu atanishtaki mbele ya huko nakokwenda.
Okay.
Kwa hiyo na mziki unafanyika weekend, lakini pia usiku naingia studio kama sasa hivi mida ya popos, unajua
Ndio.
Yeah.
hii kama tunafanya sanaa tuko darasani, mapopos tupo, sio?
Mida ya mapopo. Hatari sana.
Kwa hiyo ninatumia muda wa ziada kufanya kazi yangu ya sanaa.
Ndio.
Lakini umeniuliza kuhusiana na wanafunzi wangu.
Okay.
By the way, nilianza kufanya mziki, nimefika tu shule naofundisha.
Ndio.
By the way, ni mimi ndio MC wa shule, lakini pia siku ya mahafali nafanya sanaa, nafanya nyimbo zangu.
Ah, sawa.
Kwa hiyo wanafunzi walianza kuniona mapema kabla sijaingia studio.
Okay. Oh.
Kwa hiyo tangu 2015 nafanya mziki. Ila 2018 nimeingia rasmi kwenye Singeli.
Okay. Aha.
Kwa wanafunzi kwao haijawa kitu kingine cha kushangaza.
Okay.
Hilo
Mwalimu anamjua.
Ah, umetisha
moja.
Kwa hiyo wanafunzi wanapata show.
sana. Umetisha sana.
Wanapata show.
Lakini la mwisho kabisa, la pili ni kwamba ninajitahidi sana kuweka mipaka. Nikiwa kazini nakuwa kama kazini, na nikiwa kwenye burudani nakuwa kama burudani, kama King Manyota, nikiwa darasani kama Mwalimu
Okay. Unakuwa kama burudani. Sawa, umetisha sana.
King Manyota Mnyamwezi sana.
Kalolo.
Okay, lakini kwa upande wa pale Ifakara tumeona vipaji ni vingi sana vya wasanii wa Singeli. Wamekuja wengi hapa, wametambulisha ngoma zao, tumewafahamu na nini.
Kabisa.
Wewe kwa upande wako unahisi ni nani pale Ifakara?
Yes.
Na wewe mwenyewe ukiwemo bila uoga, unahisi ni nani anaipeperusha bendera vizuri kutokea Ifakara upande wa Singeli?
Unanipa swali la mtego la kunigombanisha na ndugu zangu, lakini pasipo kupapasa macho.
Ndio.
Ukisema mmoja na utakuwa unanitendea haki.
Ndio.
Wapo wengi, lakini nafikiri Dogo Kasi Simela, respect sana mdogo
Mimi nataka mmoja tu
Nani?
wangu.
Kasi Dogo Kasi Simela.
Dogo Kasi Simela, lakini
Yule kwa hiyo Ifakara wanamjua yule hadi mlangoni.
Dogo yuko vizuri sana, lakini ya Kasi Simela anafanya vizuri.
Kasi anafanya vizuri, ashakuja hapa, ya anafanya vizuri sana.
Yeah, anaimba.
Lakini Zekata 4 pia, Dogo Loki, Kinanda MC, walo wasanii wapo wengi sana Ifakara, Kisonjo. Unanigombanisha unajua.
Kwa hiyo ili kuepuka ugomvi unatengeneza mazingira. Wewe usilete siasa ujue. Unatengeneza mazingira. Anyway, pia tumeshuhudia Ifakara wametokea ma producer wengi.
Ya kabisa.
Maproducer wengi sana ambao wanafanya vizuri. Mmoja wao akiwa ni producer Michael, ni mtu ambaye
Kabisa. Kabisa.
Producer Michael ni kutoka Ifakara yule.
ametokea Ifakara, yes. Lakini hatuoni muingiliano wa wasanii wa Ifakara na maproducer wao ambao wanafanya vizuri.
Yes.
Kuna changamoto gani hapa katikati?
Sijakuelewa mwingiliano kwa maana ya
Kwa wakikazi, yani hawafanyi kazi pamoja.
Yaani hawafanyi kazi pamoja. Kwani producer Michael yuko wapi?
bwana, siwezi kuwasemea maproducer, siwezi kuwasemea, lakini kwa sababu tumegusia producer Michael pia niseme tu Watanzania wajue Producer Michael ni miongoni waliomfanya King Manyota awe King Manyota, Producer Michael.
Aha, sawa, sawa.
Okay.
Kwa hiyo respect sana kwake.
Heshima kubwa.
Yes, lakini pia ipo shida ya umoja wetu sisi, sio tu wasanii, sio tu wa producer, hata sisi wasanii wa Singeli pia umoja wetu haupo wa vitendo, na sio tu
Yeah. Okay.
Okay.
Ifakara, mpaka hapa Dar es Salaam.
Producer Michael huyu yuko huko huko Ifakara.
Okay. Ah, producer Michael yuko hapa hapa mjini
Hapana, producer Michael
Sasa hilo
mzee.
mpaka sasa.
nalo tatizo, akaeke studio Ifakara, nauli, hela kulikodi, kula, hoteli, kule hamna studio.
Producer Michael, hapana, producer Michael yuko Dar es Salaam anafanya kazi na amefanya kazi na wasanii wakubwa, lakini Ifakara pia kule ndiko alikoanzia, ameturekodia wengine kule.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kila mmoja anapambana kwa nafasi yake.
Okay, umekuja kutambulisha kwa hapo juu pia, si ndio?
Ya, mkuja kuita kopo jipya.
Ina video ya nyimbo ambayo tayari imeshakuwa complete.
Ya, of course ina video tayari ishakamilika, imefanya video.
Na katika complete wake tunaipata vipi? Mi King Manyota kwangu nadhani ni mara ya kwanza.
Ya kabisa.
Nataka nijue napata vipi nyimbo yako na download vipi? Kwenye umeshaweka labda kwenye blog.
Nyimbo zangu by the way YouTube kama platform ya kwanza inapatikana, ukiandika King Manyota TZ unaipata, lakini pia Audiomack pia unakutana nayo.
Yo. Okay. Okay.
Yes, Audiomack na YouTube unakutana na kazi zangu.
Tosha, tosha. Kwa sababu Audiomack ni kitu kikubwa sana.
Yes.
Yaani kama umeweka audio, umefanya studio gani?
Ngoma ambayo kuja kutambulisha leo nimefanya Nje ya Ndoa toka kwa producer Maga na King Sule, lakini kazi hii sijafanya peke yangu, nimefanya na mdogo wangu anaitwa Double C. Leo hatuja naye lakini next time tutakuja naye.
Okay, sawa.
Inshallah, tuseme inshallah. Bwana
Bwana King Sule bado anaendelea.
Ya King Sule
DJ Side.
Production bado iko pale pale nyumbani.
iko hapana, hapana. Sasa hivi
Mzee kwao nini? Huyu jamaa kwetu DJ Side, hem tupigie libalaa. King Manyota tushapiga naye sana story. Hem tuwekee hiyo nyimbo mpya ya King Manyota inaitwaje?
Halo DJ Hyper Sound. Hili nyingine tena wa kumwita King Manyota ni sauti wanyonge. Okay. Baba lao, baba lao, king, king,
Amini ya kwamba mapenzi ni kama gereza.
Kopo jipya.
king.
Hili ni kopo jipya. Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
We Manyota, Manyota mwendo singeli Manyota, Manyota mwendo singeli Manyota, tucheze singeli Manyota, we singeli Manyota, turuke singeli Manyota, we singeli Manyota, tuimbe singeli Manyota, we singeli Manyota.
Magic FM.
Cheza, cheza, cheza singeli Manyota, cheza, cheza, cheza singeli Manyota, kila kona, kila mtaa, we King Manyota, kina mama na watoto, we King Manyota, masela na madem, we King Manyota, wanafunzi na walimu, we King Manyota, naelimisha kila lika, we King Manyota, ndo maana nakubalika, we King Manyota, kila kona, kila mtaa, we King Manyota, Morogoro Tanzania, we King Manyota, Ifakara na Mlimba, we King Manyota, Mahenge na Malinyi, we King Manyota, naelimisha kila lika, we King Manyota, ndo maana nakubalika. Wesa Side wasalimie Wasafi Classic. Amani na upendo Manyota naidumisha, amani na upendo Manyota naidumisha.
Hili ni kopo jipya. Hiki ni kibati cha Uruguay.
Mziki wa singeli Manyota na ubadilisha, tumeacha kutukana na sasa tunaelimisha. Halo DJ Hyper Mina wachenga chenga tu kama Pele, mina wafunga funga kama Kagere, mina wachenga chenga tu kama Pele, mina wafunga funga kama Kagere, kama Kagere, kama Kagere, kama Kagere, Manyota vigelegele, kama Kagere, kama Kagere, kama Kagere, Manyota vigelegele. Watoto wa kilipotofu, twende. Manyota mtoto Msimbazi mie, Manyota mtoto Msimbazi mie, Manyota mtoto Msimbazi mie, Manyota mtoto Msimbazi mie.
Hiki ni kibati cha Uruguay. Magic FM.
Wesa JB, twende. Nyota yo nyota yo nyota inang'aa. Wasalimie watoto Ifakara. Nyota yo nyota yo nyota inang'aa. Watoto wa Chaputa. Nyota yo nyota yo nyota inang'aa. Nyota yo nyota yo nyota inang'aa.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Bwana nyota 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 yo nyota yang'ara.
Ewane, hatari hatari.
Sema katuambia tupige vigeregere huyu.
Manyota.
Niambie.
Umetisha sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Okay, moja kati ya maneno ambayo nimevutiwa nayo upande wa hii ngoma yako, nimependa maneno ambayo umesema unaubadilisha mziki wa singeli na sasa hivi hatutukani.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi ni maneno mazuri yenye ujumbe.
Yeah, ukilinganisha singeli ilikotoka mpaka sasa unaona kuna mabadiliko.
Ndio. Okay.
Unaona kuna mabadiliko. Zamani kila verse tusi, verse tusi, verse tusi.
Yeah.
Lakini sasa hivi vijana wamebadilika. Vijana wamebadilika, wanaimba vitu
Wanaimba vitu vinavyoeleweka.
Burudani.
vinavyoeleweka.
Sawa sawa.
Tumeacha kutukana, singeli tunaelimisha.
Lakini pia upande wa videos,
Yes.
tumegundua kwamba directors wanaofanya video za wasanii wa singeli lazima waweke vyura mle ndani. Yani lazima sasa hivi vyura ambavyo vinawekwa mle ndani pia vina ukakasi wake.
Yeah.
Vinaleta shida.
Kwa maana ukiwa umekaa sawa uko sitting room sebuleni pale mnaangalia, uko labda na dada zako, wadogo zako, wazazi wako, alafu vile vyura pale, yani unajikuta kwamba we kalamu yangu iko wapi?
Yeah.
Huna kitu unachoandika, lakini chaji yangu iko wapi?
Yeah.
Je, hili likoje? Pia tunaweza tukabadilisha upepo kidogo?
Mimi nilisemea miongoni mwa vitu ambavyo nagombana na madirekta wangu ni hivyo, ninakuwa namuoga sana kuweka hizo mambo, na najitahidi sana. Ukiangalia video zangu, unaweza kana mzazi wako ukatazama, japokuwa ukijana huwezi kuacha kwa sababu ndo muziki.
Yeah.
Ndio.
Lakini Msibalaa juzi ameposti akilalamika serikali haijawatazama wasanii wa Singeli.
Ndio.
Lakini ukiangalia comment yake watu walisema kwamba sisi wasanii wa Singeli tujitazame upya, aina ya viewers wanavyosema, tuone namna gani ya kuboresha serikali tutazame.
Ndio. Ndio.
Sasa
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri sasa huenda kina MC Balaa na wasanii wetu tukaanza kujifunza, tukaanza
Ndio.
Fanyo lilo na
kubadilika.
Naam.
Manyota, mimi nipo upande huu hapo, nimewakataa.
Ehe. Ehe.
Kwa sababu gani?
Eh.
Mbona Bongo Flava mwaseme video bila mwanamke inakuwaje?
Aha, nafikiri labda Kaju alikuwa hajaelewa.
Nishaelewa kwamba nishaelewa, lakini sasa ndo asili yetu. Hatuwezi mwanamke, unajua kwenye singeli mwanamke hawezi kucheza mbele.
Yani unajua hiki kitu pia kwa wale waliohudhuria, nazungumzia ma DJs, sawa, wasanii wa Singeli.
Yeah.
Kulikuwa kuna semina mwezi wa 11 tarehe 26.
Nakumbuka.
Tulikutana wadau wote wa Singeli.
Ndio.
Yeah, sasa.
Wengine siwezi kuwataja, lakini wadau wengi sana wa Singeli walikuwepo, wengi sana, wakina meneja Kandoro, wakina Majizo na wengine wengi.
Yeah. Kabisa.
Maazimio tuliyoyaweka kwa pamoja ni kwamba lengo letu Singeli ifike katika level hiyo ambayo inatakiwa kufika.
Yeah. Yeah.
Lakini je, mfano Piskali, mtoto fulani hivi mkali, hajavaa dela, umenelewa sijui?
Yeah. Yeah.
Je, inapigwa Singeli.
Ainogi.
Lakini nimeshuhudia kuna video za washikaji kadhaa zimetoka hivi karibuni, na naamini mabadiliko yanakuja kwa sababu ni maazimio ya kiwanda.
Yeah. Yeah, yeah.
Umenelewa?
Labda fanya hilo. Mimi nahisi katika swala hilo la upande huo tuwe, yani unajua singeli ni kitu cha asili.
Eh. Mm. Ehe.
Hata mtaani si kama anayafanya tu. Unajua Bongo Flava ndo anaiti.
Mhm.
Unajua kwenye video ya Bongo Flava unakuta mwanamke kavaa mavazi ya milioni afu disco haendi vile.
Mhm.
Lakini uhalisia ni kuvaa dera mtaani, ni kucheza.
Mimi nimeuliza swali, mimi nimekuuliza katika uhalisia huo unaosema wewe.
Sasa katika kuboresha kwetu, katika kuboresha
Katika uhalisia huo unaosema wewe. Tunaona sijajua, of course familia zetu sisi sometime baba na mtoto na mama wote wanakuwa katika,
mnatulia sehemu moja.
Yeah.
ndio maana kuna wakati inaonekana kama familia za kiuswazi zina namna fulani ya kuishi.
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi nakwambia ukweli, kuna ukakasi mkubwa na changes zinahitajika. King Manyota nilichokuwa nataka kusikia kwake, yeye mtazamo wake, lakini yeye amesema kwamba ameelewa na hata
Yaani hapo mi mtazamo wako.
Na alifanyia kazi.
video zake haziko katika taswira hiyo.
Ngoja basi tunarudi kwa King Manyota.
Ndio.
Niambie.
King Manyota,
Niambie.
yani mi sipendi kutetea, ila mimi bwana ni mtetezi wa wanyonge. Mimi nishaona mtu anafanya video yake ya singeli, anaposti bwana, yani hata mtu mmoja akikaa akiangalia tu anamhadisia mwenzake, haina bwana, soma video ya singeli bwana, hiyo tuyatunge.
Ndio. Mm.
Sasa kama kungekuwa kuna utoaji wa version, au sio?
Mm. Mm.
Kama ni msanii mkubwa unatoa nyimbo yako, unafanya video yako, basi fanya version mbili. Usituletee sisi video yako ambayo ina mambo yako kwenye jamii. Eka kwenye mitandao huko tu, kama unahisi uwezi, ujiwezi mpaka uweke chura. Tengeneza version mbili, tia hela, usituletee mambo au unakuta sometimes umekaa na dingi, una tena dingi afu tena za
Ndo maana nilisema ukiangalia singeli hii ya zamani na sasa kuna mabadiliko. Zamani matusi yalikuwa mengi, lakini sasa watu wanaanza
Yeah.
Yaani kwamba sisi Uswahilini asili yetu kutukana, tuendelee kutukana tu, haiwezekani.
kujitune kuingia kwenye platform.
Mabadiliko yanahitajika sana.
Lazima tufanye mabadiliko. Yeah.
Bwana King Manyota, sawa, si tunakwenda na muda. Nyimbo yako hii mpya umeiweka kwenye mitandao gani au tayari umeweka wapi? Watu wanapata vipi?
Kama nilivyosema hapo awali, YouTube inapatikana na Audiomack inapatikana, kwa hiyo watu waende huko watakutana nyimbo zangu zote za zamani na nyimbo zangu mpya
Okay, na kwa wanetu wa Ifakara, wa Morogoro, wa Dar es Salaam, wa Dodoma, wa Mwanza, wanaoangalia kibati cha Uruguai, unajua kinaenda mbali sana.
kabisa.
Wanakupataje? Yani watajie namba za simu na akaunti zako kwa mara nyingine.
Yes, nashukuru. Mimi Instagram ukinitafuta ukiandika King Manyota TZ unakutana na mambo yangu yote huko. Lakini kwa namba yangu ya simu 0716 42 86 40. Nitarudia namba hii kwa ajili ya wadau kusapoti King
Yeah.
Sawa, sawa Manyota, sawa.
Manyota, 0716
Yes.
Yeah.
42 86 40.
Yeah.
Ipo pia WhatsApp pia, ngoma zangu nitakutumia.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna jambo la kunishauri, namba hii, kwa namba la kunishauri kama kuna show King Manyota anapiga.
Kwa namba hiyo hiyo.
Au sio?
Usiogope, ualimu unaweka pembeni, ikifika muda wa kazi, muda wa kazi.
Yeah. Au sio?
Darasani, darasani.
Aya, bwana, huyo ni Manyota
Yes.
King.
kutokea Ifakara. Sisi tunakushukuru kwa kuja.
By the
Yeah.
Yes.
way, nimalize kwa kusema nitoe shukrani dhati kabisa kwa wana Kilombero, wana Ifakara wote
Ndio. Ndio.
Okay.
wanaomsupport King Manyota, wana Morogoro wote.
Ndio.
Bila ninyi King Manyota sina kitu.
Sawa.
Okay.
Salamu ni nyingi, salamu nyingi, lakini kwa sababu ya muda nikitaja mtu nafikiri nisemtaja atajisikia vibaya. Basi mimi niseme nawapenda sana
Okay.
Bwana, asante sana.
Watanzania wote.
Manyota.
Oh, bwana Fani Olilo, mimi nataka niongee kitu kimoja.
Oya.
Tumemalizana Manyota. Fani Olilo bwana, mimi nataka leo kidogo niwape kitu watu wanataka siku nyingi.
Sawa.
Nataka niwatajie namba zangu za simu.
Watajie baba.
Tulia kwanza. DJ Side. DJ Side nipe burudani kwanza nicheze watu wakati wanajiandaa, kwa sababu sitaji sana namba yangu, fujo zinazidi.
Haya, twende kazi.
Twende.
Side, twende.
Chiri chiri chiriku crazy man.
Kichwa touch killer.
Nina katoto kadogo dogo katamu kaembe dodo. Katoto kadogo dogo kanaijua mikogo.
Unasikiliza Kibati cha Uruguai.
Nina katoto kadogo dogo katamu kaembe dodo.
Magic FM.
Katoto kadogo dogo kanaijua mikogo.
Kakinama, kakinuka, mikono juu naenda mwendo wa mateka.
Hiki ni Kibati cha Uruguai.
Kakinama, kakinuka, mikono juu naenda mwendo wa mateka.
Mwanzo nilikazarau, kumbe hadi vigogo kwa kana panda dau. Mwanzo nilikazarau, kumbe hadi vigogo kwa kana panda dau. Jamani mimi mwenzenu kananiwezea, kakinipaga na isikulia, na kukapata na isingekea. Hivi kwa nini nilichelewa kukajua? Nina katoto kadogo dogo katamu kaembe dodo. Cutie eyes cutie. Katoto kadogo dogo kanaijua mikogo. Nina katoto kadogo dogo katamu kaembe dodo.
Hiki ni Kibati cha Uruguai.
Katoto kadogo dogo kanaijua mikogo.
Kakinama, kakinuka, mikono juu naenda mwendo wa mateka. Kakinama, kakinuka, mikono juu naenda mwendo wa mateka.
Banyenda viazi.
Jamani, anafanya utundu.
Hiki ni Kibati cha Uruguai.
Okay. Ukiona Simba kainama ujue anatunga sheria.
Magic FM. Magic FM.
Amini kwamba nikiwa ni mimi balozi wa Masela, mtoto Niza Siwela, nazidi kunguruma ndani ya Morogoro. Kwenye mtambo ni mwanangu wa kila siku DJ Kisesa. DJ Kisesa.
Yani Kisesa mjini hapo.
Jamani, mama.
Achia ngoma twende msela wangu.
Umasikini jina, sitokatishwa tamaa. Umasikini jina, ninajituma nipate heshima. I love you nakukumbuka, I need you nakukumbuka, I love you nakukumbuka, I need you nakukumbuka. We mapenzi ya simu sitoweza, mapenzi ya barua sitoweza, mapenzi ya simu sitoweza, mapenzi ya barua sitoweza.
Kama nakuona mtoto Aziza.
Aje mwambieni aje.
Sikiliza maneno hayo.
Aje mwambieni aje.
We aje aje mwambieni aje. We mama mwambieni aje.
Aje.
Ona na Mox anakulizia, hata Miwaya anakulizia, rudi mama rudi, na Dainesi anakulilia, na Msolofi anakulizia, rudi mama rudi, na Mubini anakulizia, rudi mama rudi.
Magic FM.
Weni wangu, weni wangu, weni wangu, barafu wa moyo wangu, sitokatishwa tamaa. Mimi yo mdogo ni za bwana, nitakaza uzi mpaka tuwe pamoja. We mama aje aje, mwambieni aje. Mwinyi mwambieni aje. We aje aje, mwambieni aje.
Unasikiliza Kibati cha Uruguai.
We mama mwambieni aje. We mapenzi ya simu sitoweza, mapenzi ya barua sitoweza, mapenzi ya simu sitoweza. I love you nakukumbuka, I need you nakukumbuka, I love you nakukumbuka, I need you nakukumbuka. Ila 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 ila.
Ayo Plovadi Beni Merode. Ayo Kenny. Mjini ukipata bwana ndo tulie, manara ya kudanga na udangiwe.
Eti umenikataa ndo nilie, kubipu jabipu nataka upigiwe. Mjini dawa siku hizi umariocha, hauna kitu mfukoni la umeupara. Eti hujanjua mi ndo mwanae sana yule, hujanjua mi nipo video ya yule. Fanya kosa kidogo ni kwache umechina, au unatamba tamba unapima. Bao moja chali bwana umezima, au unataka tena vipi unabima. Wanangu sadaka lawe, mwenye kupata sadaka lawe, we mwenye kupata akuku gani we analiaje? Nabaki hoi, nabaki hoi, kia Mungu na.
Master Music.
Oye! Chapa ting, chapa ting. Side utaua, Side utaua, Side utaua, utaua sana.
Chapati.
Bwana. Hey, hey, hey. Time yetu imeshasogea sana. Kwa maana ya kwamba ile 5 kamili ndio hii hapo inaelekea.
Yeah. Hiyo ndi juu ya alama.
Lakini mimi niseme asante sana kwa yoyote yule ambaye popote pale nchini Tanzania alitega sikio kupitia radio yake kwa maana Magic FM Tanzania na akatusikiliza vyema zaidi.
Yeah. Yeah.
Lakini pia asante kwa yule ambaye alikaa kwenye TV yake sitting room ama ulikaa bar, popote pale ambapo ulikuwa unatazama Channel 10 Plus, asante kwa kufanya hivyo.
Ndio. Yeah.
Hiki hapa ni Kibati cha Uruguai. Natoa shout out kwa wale ambao wamefanya kazi kubwa sana Kibati kikaenda hewani.
Oho. Yeah. Wale waliosalimika.
Mtajie wawili, mtajie wawili.
Wa kwanza Boys Kilanda.
Buski.
Mwingine Bwana Chacha. Bwana Chacha. Mimi namuita Bwana Chacha. Bwana Chacha na Boys Kilanda.
Bwana, big shout out kwako manager Chacha, au sio bwana?
Yeah.
Lakini pia big shout out kwako producer wa Kibati cha Uruguai Kilanda Madanga, au sio bwana?
Yeah.
Lakini pia na timu nzima ambayo imehusika kwa kuhakikisha kwamba tunaonekana live kupitia Channel 10 Plus.
Yeah.
Heshima kwenu. Upande wetu hapa kwenye chombo chetu.
DJ Side.